Lambo, habari za jioni ya leo. Mungu ni mwema kabisa, ametupendezesha na ametuwezesha ili kwamba tuwepo mahali hapa kwa ajili ya kujifunza maneno yake. Maneno ya Yesu ni chakula cha uzima, na yeye mwenyewe Yesu ni chakula cha uzima. Lakini hatuwezi kumla Yesu bila kujua ya kwamba analiwa kwa namna gani. Tumefika mahali hapa, nami nilijua kwamba tutakuwepo hapa ili tuweze kuzungumza maneno ya uzima. Jina la Yesu Kristo limesikilika sana katika ulimwengu wa mataifa mbalimbali. Yaani neno Yesu kila mahala limetajwa. Jina la Yesu limetajwa sana duniani. Limetajwa sana. Lakini kile ambacho tunataka katika Kristo Yesu, katika Yesu huyo, watu wafahamu kweli, watu wafahamu kweli ili wawe huru. Pamoja na kwamba jina la Yesu limetajwa sana katika ulimwengu huu, maeneo yote ya ulimwengu jina la Yesu limesikilikana, lakini bado watu hawajawa huru, bado hawajawa huru. Pamoja na kuwepo kwa wingi wa madhehebu na itikadi mbalimbali zinazohubiriwa katika ulimwengu huu, bado watu hawajawa huru. Kwa nini? Hawajafahamu kweli. Kuna watu wamesikia jina la Yesu kwamba linaweza, Yesu anaweza, wakaenda makanisani. Lakini walipoenda makanisani wamekutana na mambo magumu kuliko hapo awali. Yaani walipofika makanisani wamejikuta ni watu wenye hatia kuliko hapo kwanza. Wamefika makanisani wakajiona ni watu ambao hawastahili. Wanajiona ni watu tu wenye dhambi bado. Yaani wameenda kanisani lakini bado makanisani wamebatizwa, wamefanywa yote ambayo taratibu za madhehebu zinavyotaka, lakini bado watu hawajawa huru bado. Kwa kinachotakiwa ni nini sasa? Katika Kristo Yesu kinachotakiwa ni watu wafahamu kweli ya Yesu, kweli ya Yesu Kristo. Kwenye madhehebu watu wameenda wamekuta kuna sheria kali kali, sheria moto moto, na watu wamejaribu kuzitimiza kwa kujitahidi sana ili kupendezesha mafundisho hayo wanayoagizwa kisheria, lakini bado inakuwa ngumu. Na watu wanajiona ndani ya nafsi zao wanashtakiwa kwamba hawajatimiza sheria zile ambazo zimetajwa na viongozi wa madhehebu kwa mujibu wa maandiko matakatifu kwenye Biblia. Wameambiwa usipofanya hivi, usipofanya hivi, usipofanya vile, huwezi kwenda mbinguni. Kwa hiyo kinachotokea inakuwa ni heri kama usingeenda hata kanisani, kwa sababu umeenda kanisani sasa umejikuta kwamba wewe ndio mzambi kabisa kuliko hata awali. Maana umekuta sheria nyingi zimewekwa. Usipofanya hivi, usipofanya hivi Mungu hatakupenda, hakupendi. Usipofanya hivi Mungu anakuchukia. Mambo hayo yote yamewafanya watu wasiwe huru na wasiwe na furaha kwa huyo Yesu wanayemwamini kwamba anaweza. Kumbe badala yake imetokea ni kwamba Yesu Kristo ni mkatili, ni mkali. Mungu aliye katika Kristo Yesu inaonekana sasa kuwa ni mkatili na ni mkali, ana sheria zake kali, kitu ambacho sio kweli. Kitu ambacho sio kweli. Kwa kuzingatiwa maandiko yaliyoandikwa kwenye Biblia na watu wanayasoma na kuyachukua kama yalivyo hivyo na kuwaagiza watu kufanya hivyo kama inavyoagiza Biblia, bila kujua ama bila kufahamu ya kwamba haya maandiko yaliandikwa lini, yani maana yaliandikwa wakati gani na kwa nini na ni kwa ajili ya wakina nani.
Watu wanachukua tu hivyo hivyo. Unaona neno la Mungu linasema hivyo, unaona neno la Mungu linasema hivyo, nasema hivyo. Inatokea sasa hakuna mtu anayeweza kuyatimiza hayo sasa, na inakuwa ni shughuli ngumu mno. Kwa hiyo mafundisho ya namna hiyo ya kuwaonyesha watu kwamba imeandikwa hivi, imeandikwa hivi, imeandikwa hivi, watu wanatwishwa mizigo mizito ambayo hawawezi kuibeba hata kidogo. Yaani maagizo yanayoagizwa na maandiko yanakuwa ni mengi na ni mazito mno kiasi kwamba huwezi kuyatimiza. Kama ni kila kitu kilichoandikwa kwenye Biblia unatakiwa kukitimiza, basi hakuna mtu anaenda mbinguni. Hakuna. Hakuna. Kwa sababu hata kuvaa tu suruali nyeusi na shati la rangi nyingine ni kosa kisheria. Kama ukitaka kufuata Biblia haiwezekani. Haiwezekani. Kama ni kufuata tu kila kitu kilichoandikwa, kila kilichoandikwa, huwezi. Huwezi. Mpaka namna ya kuvaa tu, sheria ya maandiko. Lakini jambo lingine la kushangaza ni kwamba walimu wa madhehebu na dini wanachukua baadhi ya maandiko wakisema Mungu ameagiza hivi na kuacha mengine. Hawayaelezi maandiko yote. Basi wanachukua baadhi ya maandiko wanasema Mungu ameagiza mfanye hivi. Kwa nini wamechukua haya na wakaacha haya? Wamefanya hivyo kwa manufaa yao. Kwa mfano, kuwatoza watu wa Mungu waliomwamini Yesu mwana wa Mungu, kuwatoza kodi kwenye madhehebu, kwenye makanisa ya watu wanaoitwa Wakristo. Watu wanatozwa kodi, wanaambiwa usipofanya hivi Mungu hawezi kukulinda, ameagiza na imeandikwa, na usipofanya hivi utalaaniwa. Nimeacha kuabudu miungu yangu kule, nilikuwa naabudu miti, naabudu hata mawe, na lile jiwe ambalo nilikuwa naliabudu au mti ambao nilikuwa naabudu, nilikuwa na hata mara nyingine napokea matokeo mema kwa imani yangu bila masharti. Mti haukunipa masharti jamani. Nimekuja kwa Mungu kabisa aliyeumba ule mti wangu, ule mti. Mungu tena ananipa jamani. Hivi Mungu kweli ni baba? Hivi Mungu kweli ni pendo? Kama ni hivi, Mungu kweli ni pendo sasa? Upendo wake ni nini sasa? Kama nimekuja kwako Baba Mungu, umesema wewe umeupenda ulimwengu hata ukamtoa mwanawe wa pekee ili kila mtu atakayemwamini asipotee. Mimi nilisikia hivyo, ndio maana nimekuja kwa Mungu wa Yesu huyu, kwa kusikia kwamba eti Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee ili kila mtu atakayeamini tu, kuamini tu, awe na uzima. Sasa niliposikia hivyo, mimi nimeenda kanisani, lakini nimefika hapo kwa furaha hiyo kwamba kumbe Mungu ananipenda, kumbe ananipenda. Nashangaa mchungaji wangu, nashangaa mwalimu sasa amesema, sasa kwa kuwa umemwamini Yesu kuna mambo yanayotakiwa kufanywa. Na wewe bila kujua ya kwamba haya maneno yaliandikwa lini, kwa ajili na kwa nini na kwa ajili ya nani, unasema he, mambo gani tena nitayaweza? Mimi nilipookolewa, nilipoamini Yesu, kwa sababu nilikuwa nasikia Mungu yupo, na kila mtu anaamini kwamba Mungu yupo, kila mtu anaamini Mungu yupo, na hiyo imani ndio anayoitaka Mungu. Kila mtu, mimi nilikuwa naamini Mungu yupo ndio, lakini kujifunza maneno yake, hiyo ndio nilikuwa sijapata nafasi hiyo, kwamba hasa Mungu huyu ambaye yupo anataka nini. Na nilikuwa nasikia tu habari za kwamba Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa mwanawe Yesu Kristo akafa msalabani. Nilikuwa nazisikia hizo habari nikiwa nje ya dhehebu lolote, nisikuwa ndani. Sasa siku moja mimi nikaamua kwenda kanisani baada ya kusikia wito wa mama mmoja ananiambia, njoo kanisani, njoo tumwabudu Mungu, njoo utakuwa kijana mzuri, njoo, njoo utaimba na kwaya, njoo. Nikamwambia nitakuja. Nilipomwambia nitakuja, akaniambia usiseme utakuja na usije, utakuwa unaongeza dhambi juu ya dhambi. Na wakati huo nilikuwa sina hela mfukoni. Nikasema maana yake nisipoenda kukosa hela kutaongezeka zaidi ya hapa.
Kwa hiyo nikaenda kwa ajili ya utisho, nikaenda kanisani. Siku ile nimefika pale, watu wakaimba vizuri, wakaimba vizuri pale, nikawa nafurahia zile nyimbo zinanibariki moyo wangu. Na ilipofika wakati tukaambiwa wageni ambao wamekuja leo mnyooshe mikono. Tukanyosha mkono na mimi nikiwemo miongoni mwa wageni waliokuja. Tukawa kama wageni watano siku hiyo. Baada ya hapo tukaambiwa sasa wageni wakati tunatawanyika, wageni mtabaki mahali hapa. Sasa tukabaki hapo, tukakabidhiwa mtu mmoja akatuambia sasa tuzungumze kidogo. Sasa mmeamua kumpenda Yesu. Mimi ukweli tangu zamani nilikuwa nampenda Yesu hata kama simjui. Nakumbuka niliwahi kulala kwenye guest moja. Mle kwenye guest ile miaka ya 91 hivi. Kwenye guest ile kulikuwa na Biblia zimewekwa mle. Kila chumba kuna ka Biblia kadogo. Sasa mimi nimeenda tu kulala pale. Sijui habari za Yesu zinasema namna gani. Nikakafunua kale ka kitabu kalikuwa ni ka Agano Jipya. Pale mwanzoni tu nikafunua kanasema habari za Yesu Kristo. Nazungumza ukoo wa Yesu Kristo, si nani akamzaa huyu, nani akamzaa huyu, nani akamzaa. Ikanifurahisha kweli. Akamzaa huyu, baadaye akamzaa. Ni nzuri, ni nzuri. Nikawa nasikia kusikia huyo Yesu huyo, na pia nilikuwa nasikia, nilikuwa napata vipeperushi vinazungumza habari za Yesu, amechorwa, amebeba msalaba. Nafikiria huyu mtu alikuwa mtu wa aina gani? Aliteseka hivi kwa ajili ya nini huyu mtu? Basi naachana navyo. Siku hiyo niliposoma ile Biblia nikasema a ya kitabu kote haka nikasoma nikakamaliza haka, bila shaka na habari nzuri humu. Kama kwenye ukoo tu hapa kananifurahisha hivi, aka ni kazuri haka. Sasa kwa sababu mimi ni mwizi tu wa kawaida, nikabeba nikatia kwenye begi langu. Hata sikusubiri kukuche, nikachukua kale ka Biblia nikaweka kwenye mfuko. Nasema nikiamka tu nalalua na mfuko wangu na Biblia imo. Basi nikalala. Nilipoamka tu saa 12 hivi nimemaliza kuoga, nikachukua mfuko wangu na Biblia yao nikaondoka nayo. Kwa hiyo nikawa najisomea kule huko niliko, nikitoka kazini nakasoma, napokomea nakomea hapa naweka alama. Nasoma zile habari, nasoma tu habari kawa nakutana Yesu akafa msalabani, alilia Eloi Eloi, Mungu wangu mbona umeniacha? Nasema Baba uwasamehe dhambi hii, maana hawajui kile wanachokifanya. Hey, inanifurahisha hizi habari. Nataka kumjua huyu mtu nasoma ndio, lakini simjui mtu huyu mwenyewe, simfahamu yukoje. Kwa hiyo nilikuwa nampenda Yesu kabla. Habari zake nilikuwa nazipenda. Sasa siku nimepatikana kule kwenye dhehebu. Tulipokalishwa pale tukaambiwa sasa kama mmeamua kumpenda Yesu, naam, tutajifunza habari zake ndio. Tutajifunza Mwanzo, tutajifunza Kutoka, tutajifunza mambo ya Walawi, tutajifunza Hesabu, tutajifunza Kumbukumbu la Torati. Akataja vitabu vingi, nikasema he he he. Sasa hapa nikakumbuka habari za shuleni sasa kwamba hapa inabidi niwe na madaftari. Si hii ni kazi nyingine hii. Sema sasa hapa nimeanza shule tena. Na sasa naanza shule nikiwa mtu mkubwa namna hii tena. Hii shule hii inaweza. Kwa hiyo mpaka nije nijifunze, kama mfano kama hapa tumetengwa hawa sisi hapa. Kwa hiyo kumbe mpaka nije nijifunze ndio nitafuzu kuwa kama hawa ambao nimewacha huko kanisani. Ikanipa kazi kusema, sasa hapa tena hii kuna shughuli hapa. Tukasomewa andiko moja la ajabu sana. Linasema hivi. Eti sisi ambao tumeamua kumfuata Yesu kama hivi tulivyoenda kanisani, kama tukiacha kuendelea kumfuata Yesu, ikasomwa sasa. Inasema hivi, utafananishwa na methali ya kweli inayosema nguruwe aliyeoshwa amerudi kugaagaa matopeni. Alafu tunaulizwa, unakubali kuwa nguruwe? Kwa sababu sasa hivi mmeamua kumfuata Yesu, mkiacha kuja kanisani maana yake mtakuwa nguruwe. Nikasema ka mambo haya sasa hapa mimi tena hapa leo naondoka sirudi. Alafu tena methali nyingine nasema utafananishwa na mbwa aliyetapika matapishi yake halafu akayala. Wewe unakubali tena kuja kwa mbwa tena? Nikasema sasa kwanza sijaelewa nilichotapika ni nini sasa. Lakini tayari nasogezewa picha ya mbwa hapa, picha ya nguruwe. Yaani mimi naweza ikatokea nikawa nguruwe wakati wote ama nikawa mbwa wakati wote. Nikasema mambo haya magumu haya, mimi haya sasa hapa ulokole huu mimi usiwezi. Nikafanyia moyoni, lakini wakati tulipotoka wakanikaribisha kwa upendo na kwa furaha kwenda nyumbani, mimi nyumbani wakanishika mkono wakanipeleka kwao. Nikasema la, watu wananing'ang'ania hivi. Kwa hiyo nikaendelea kujifunza kidogo, kama angalau wiki ya kwanza, wiki ya pili, ufahamu wangu kaanza kumuelewa Yesu. Nikaanza kumuelewa Yesu, nikaanza kujua Yesu, nikafahamu Yesu, kaelewa Yesu kwenye ufahamu. Nikaona sasa Biblia naelewa zaidi kuliko nilivyokuwa naelewa hapo awali kwenye Biblia kangu kale kakuiba kale. Nikaanza kuelewa. Wakati tunaendelea nikafahamu Yesu. Sasa wakati nafahamu Yesu, nikaanza kuziona taratibu na sheria nilizokuwa nasoma kwenye Biblia. Nikaanza kukutana na mambo ambayo naambiwa lazima utoe fungu la 10, ndio Mungu atalinda mashamba yako, ndio Mungu sasa atafanya nini. Nikaanza kukumbuka jinsi nilivyokuwa bado sijaja kwa Yesu, mambo ambayo tulikuwa tunafanya kwamba eti Mungu mpaka nifanye hiki ndiye anilinde, ndiye alinde na mashamba yangu, alinde na mali yangu. Sasa nikakumbuka wakati tulipokuwa tunaenda kwa waganga wa kienyeji. Tulikuwa tunaenda tunapewa masharti kwamba chukua hii dawa utaweka kwenye katikati ya shamba, utaweka kwenye kona na kwenye kona na kwenye kona, halafu mashamba yako yatalindwa. Nikasema la, kumbe Mungu naye kama waganga vile. Aha, kumbe Mungu ni kama waganga tena. Sasa mimi nikakaza mwendo nikasema yawezekana Mungu naye ni kama huko, lakini sasa kwa kuwa huyu ni Mungu, acha nikomae huku. Niachane na waganga kwa sababu wenyewe ni watumishi wa shetani, acha huku kwa sababu ni kwa Mungu aliyefanya mbingu na nchi, niende hivyo. Sasa nikaanza kutoa fungu la kumi. Natoa wiki ya kwanza, wiki ya pili, wiki ya tatu nimekula yote. Tayari nimeshakosea tena. Najitahidi tena nimeshakosea tena. Sasa hii ikawa inanitia ngumu kweli kweli. Mambo mengi kuyatimiza. Na mimi mwenyewe nikisoma ninakuta humo kuna sadaka ya amani, ili uwe na amani mpaka utoe sadaka ya amani, kuna sadaka ya kuinuliwa. Nikasema, hey, mambo gani haya? Mambo ya aina gani haya? Ni mzigo mzito. Ila neema ya Mungu ishikilia fahamu zangu. Sikuweza kumwacha Yesu kwa sababu ya mambo yaliyoandikwa. Moyo wangu na fahamu zangu zikapenda Yesu. Ijapokuwa kwenye fikra zangu na kwa namna ya kibinadamu ninaona kuna mambo fulani ambayo simfanyii huyo Yesu, lakini ndani yangu moyo umekaza kumpenda Yesu, na pendo la Yesu nalisikia ndani yangu linanihuisha kwamba niendelee kumfuata Yesu, na ninasikia amani na furaha ninapoendelea kumwamini Yesu, hata kama nimejaa makosa ya mashtaka ya vitu vilivyoandikwa na vile ambavyo wachungaji wetu wananifundisha. Wachungaji wangu wananifundisha mambo mengi ambayo siyatekelezi sasa hata moja. Tena mpaka nikazila nikasema kai, maana nikienda kanisani wangapi wamekuja na fungu la kumi wapite mbele, ninabaki nimekaa sina. Kwa hiyo mpaka wakati mwingine natamani kwamba kipite kwanza kile kipindi cha watu wanaoenda kutoa fungu la kumi, alafu ndio niingie. Kwa sababu ni kama dhamiri yangu inasutwa na inaingia kusema kwamba mimi tu ndio sitoagi. Kwa hiyo wanatumia lugha moja kwamba wanasema mwizi. Kwa hiyo nikienda pale wengine wanasimama, kwa hiyo mimi miongoni waliobaki ni wezi, kwa mimi ni mwizi. Lakini ndani yangu moyo wangu kule ndani umeshikwa kwamba Mungu ni pendo. Mungu ni nini? Ni pendo. Sasa kwa muda huu nizungumze kwa ufupi kwa dakika hizi maneno haya. Kwenye kitabu cha Warumi sura ile ya 8 mstari wa kwanza na wa pili, nizungumze juu ya watu walio katika Kristo Yesu, yani watu walio kwa Yesu. Nitofautishe na watu ambao walio TAG, PAG, Lutheran, RC, watu walio kwenye dhehebu fulani, kwenye dini fulani. Nataka nizungumze juu ya watu walio katika Kristo Yesu na nitofautishe watu walio katika Kristo Yesu. Watu walio katika Kristo Yesu kuna nini na ni kwa namna gani wanakuwa katika Kristo Yesu? Unajua, unaweza ukawa ndani ya dhehebu huku ukijua ya kuwa wewe unamwamini Yesu, lakini kuna vitu vinaleta uharibifu juu yako wewe uliye katika Kristo Yesu kwa mashtaka yanayosomwa kwenye Biblia. Lakini lazima tutofautishe maandiko haya yalinena wakati gani, kwa wakina nani na kwa nini, na sisi tunahusi nini kinatuhusu kwa wakati huu. Sio mambo yote yaliyomo kwenye Biblia yanatuhusu, hapana. Kwa mfano Torati, au kwa msemo rahisi Agano la Kale halituhusu. Agano la Kale lilikuwa inawahusu taifa moja tu la Waisraeli. Agano hilo la Kale na sheria hizo walipewa kwa sababu sisi mataifa mengine haituhusu.
Torati na sheria yote inazungumza juu ya makosa. Lakini Kristo Yesu hajaja ulimwenguni kuja kuzungumza makosa, kuzungumza dhambi kwa watu. Yesu hajaja kufanya kazi hiyo hata kidogo. Sasa ndio maana nataka tujifunze juu ya watu walio katika Kristo Yesu. Sasa tusome Warumi sura ya 8 mstari wa kwanza. Maneno ya Mungu yanasema nini juu ya walio katika Kristo Yesu? Yanasemaje? Sasa basi, hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo Yesu. Endelea wa pili.
Kwa sababu sheria ya Roho wa uzima,
Kwa kuwa sheria ya Roho wa uzima,
ule ulio katika Kristo Yesu,
ule uzima ulio katika Kristo Yesu, uzima ule umeniacha huru mbali kabisa na sheria ya dhambi. Halo, hebu ishia tu hapo. Kwanza Biblia inasema hakuna hukumu. Inaanza kwa kusema sasa basi. Sasa wakati huu hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo Yesu. Kama hakuna hukumu, maana yake hakuna mashtaka. Kwa sababu mtu ili ahukumiwe lazima pawepo na hati ya mashtaka. Sasa Biblia inaposema hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo Yesu, yaani nitasema hapo mbele kwamba ni kwa namna gani mtu anakuwa katika Kristo Yesu, ni nani aliye katika Kristo Yesu, na ni kwa namna gani mtu yuko katika Kristo Yesu. Fikra za watu zimechezewa sasa hivi, watu hawataji Kristo na hawajioni kama mali ya Kristo. Wanapojitambulisha wanasema hivi, mimi ni wa TAG, mimi ni wa Moravian, mimi ni Mlutheran, mimi ni England. Unaona hiyo? Yaani wanajibagua bagua vipande vipande hivi. Na Kristo wetu Yesu ni mmoja tu. Lakini kunatokea ndani ya fikra za watu giza linalosababisha matokeo ya ubaguzi na fitina. Kwa sababu gani unajua? Kwa sababu watu hawajafahamu kweli. Mtu aliyefahamu kweli hawezi kujitambulisha kuwa yeye ni mali ya TAG. Haiwezekani hiyo. TAG imekufanyia nini? Imekuokoa? Ndio imekujaza Roho Mtakatifu. TAG imekusamehe dhambi TAG. Kama ni kujisifia majina ya madhehebu tu ambayo yametokea hapa yanasajiliwa kila leo, ni ujinga fulani. Kwa nini angalau nisijisifie kabila langu? Niseme mimi ni Msukuma, na Wasukuma nao wamegawanyikana, niseme mimi Mnyantuzu. Sinazungumza ukweli. Huo TAG umetoka wapi? TAG ndio nini sasa? TAG nafanya nini? TAG nini? Unajitambulisha kwa udini au udhehebu hivi, na unajiona kama ni mali sana, na bila aibu unasema unajua sisi wa TAG sio kama wa EAG. Unajua sisi wa PAG sio kama wa TAG. Hivi ujinga huu utakaa kwenye dunia hii hivi mpaka lini? Ndio maana watu wanaofahamu kweli wanajitokeza hadharani wakiacha kazi zao na mida yao kwa ajili ya kupeleka ukweli kwenye fikira za watu. Na ndio maana tuko Urambo. Tumekuja kueleza ukweli. Ukweli wa nani? Ukweli wa Yesu Kristo aliyekufa msalabani akasema imekwisha. Na alipokuwa msalabani alisema katika mateso hayo yote alitangaza msamaha. Akasema kwa Mungu ya kwamba wasamehe Baba, ni kwa kuwa hawajui kile wanafanya. Sasa watu wanaacha kumfuata huyo aliyetangaza msamaha, wanafata madhehebu yao, na huko wanaenda kufungwa na vifungo, wanawekwa kwenye magereza na mashimo ya sheria za Torati. Unaambiwa usipofanya hivi, usipofanya hivi, usipofanya hivi, mpaka inafika Wanaambiwa usipofanya hivi kwenye ushirika wetu tunakutimua. Yaani unafukuzwa. Fungu la kutoa ni lazima. Ikionekana sio mtoaji, unafukuzwa. Sasa Kristo Yesu yuko hivyo, na yeye anafukuza watu. Yeye amewapenda watu wote. Pendo lake halibagui, na pendo la Yesu halihitaji ufanye kitu. Hakuja kuuza wokovu wake, kuuza uponyaji wake, kuuza baraka zake, kuuza msamaha wa dhambi zake. Watu wanaohubiri wanawaambia ili ufunguliwe kutoka katika laana ya dhambi zako, inabidi utoe kiasi fulani cha fedha, alafu tuje hiyo fedha tuichanganye na damu ya Yesu Kristo, tuitume kwa njia ya maombi ili ufunguliwe kutoka kwenye laana. Hey. Na watu kwa sababu hawafahamu kweli wanabebeshwa mizigo hiyo. Biblia imesema sasa basi hakuna hukumu ya adhabu, hakuna mashtaka na hakuna hukumu juu yao walio katika Kristo Yesu. Yaani watu ambao wako kwa Yesu hawashtakiwi. Na kwa kuwa hakuna mashtaka, hakuna hukumu pia. Hukumu yoyote, hukumu ya jela za hapa duniani na hukumu ya jehanamu, hiyo hakuna. Yesu ameondoa hiyo hukumu. Hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo Yesu. Alafu inasema kwa kuwa sheria ya Roho wa uzima. Tuanze na hiyo sheria ya Roho wa nini? Wa uzima. Imeniacha huru mbali na sheria ya dhambi na mauti. Kumbe kuna sheria hizi? Na watu wa Ulambo tunataka tuwatangazie sheria ya Roho. Sio sheria ya dhambi. Sio sheria ya torati humu. Hii watu wa Ulambo haiwahusu. Mambo ya mafungu ya kumi, si sadaka ya nini, haituhusu. Iliwahusu watu fulani kwa sababu fulani. Tena nimalize kusema kwamba hii torati iliingizwa kwa watu hao kwa wakati huo kwa sababu walimkataa Mungu, walikataa kumwamini Mungu, akachukizwa nao, akaingizia torati, akaingizia sheria ya torati ili wafe. Leo hii watu wanachukua ya maandiko wanakuja kuwabebesha watu ambao, kubebesha mizigo ambayo watu haituhusu. Watu wa mataifa mambo hayakutuhusu. Ni kongwa zito la adhabu. Inasema hivi: kwa maana sheria ya Roho wa uzima ule ulio katika Kristo Yesu umeniacha huru. Umeniacha namna gani? Huru, mbali na sheria ya dhambi na mauti. Sasa mtu akikusomea Torati akwambia imesemwa hivi, imesemwa hivi, mwambie a a. Hapana. Ukweli ni Yesu. Ukweli ni nini? Yesu anasema mimi ndimi njia, kweli na uzima. Nje ya hapo hakuna. Yeye mwenyewe anasema mtu hawezi kuja kwa Baba yangu isipokuwa kwa njia ya mimi. Haya makorokoro mengine hayo unayoniambia yananihusu nini? Ni Injili ya Yohana sura ile ya 14 mstari wa 6. Yesu anasema mimi ndimi njia, kweli na uzima. Yaani vitu vyote hivi viko hapo kwa Yesu tu. Kwamba Yesu yeye ndiye njia ya kwenda mbinguni, maana yake kama kuna kwenda mbinguni. Maana hata hiyo nayo ni shughuli nyingine. Tulikuwa tunaambiwa mbinguni kule, yani kwenda mbinguni kuna kazi, yani ukaze mwendo, uje upae juu, uvuke yale mawingu, uende ukavuke lile anga, uende mbingu ya tatu si mpaka mbingu ya saba. Leo kwa nguvu za kibinadamu inawezekana kwenda mbinguni kuko hivyo? Hakuko hivyo. Biblia inasema Yesu amekuja duniani anatangaza habari za ufalme umekuja. Na kama ufalme umekuja, ufalme una mfalme. Ufalme wa mbinguni uko duniani na mfalme Yesu yuko anaishi duniani. Unaponiambia habari za kupaa, sijui ni pae tu wote mabawa, wote manyoya, saa ngapi? Ni vizuri tukijifunza tukafahamu ya kwamba unapoyakubali maneno ya Yesu Kristo unanyakuliwa kwenye fikira zako na kuingizwa kwenye uzima. Yaani unapokuwa unasikiliza hivi, ona fikira yako, ona akili zako zinavyonyakuliwa. Yesu anakunyakua ndani ya fikira zako na kukuingiza kwenye uzima. Si amesema yeye mwenyewe, kaeni ndani yangu na mimi ndani yenu.
Kwani mpaka kuna siku tunasubiri kuja kukaa ndani ya Yesu? Tumo ndani ya Yesu, ndani ya fikira zetu. Tunatakiwa kufahamu hivyo kwamba tulishakwisha kunyakuliwa fikira zetu. Tunakaa ndani ya Yesu kwa namna gani? Kwa njia ya imani, kwa kumwamini Yesu Kristo, sisi tuko ndani ya Yesu na Yesu yumo ndani yetu. Ni vizuri tukieleza hii vizuri kabisa, ili ndani ya fikira za watu wawe na uzima, wawe huru katika maneno haya ya uzima. Kwenye Injili ya Yohana sura ile ya 15 mstari wa 3, naye andika andika ndugu yangu, ni vizuri. Yesu mwenyewe anasema, Injili ya Yohana sura ya 15 mstari wa 3. Yesu anasema hivi: ninyi mmekwisha kuwa safi kwa sababu ya yale maneno niliyowaambia. Kaeni ndani yangu na ninyi ndani na mimi ndani yenu. Kaeni ndani yangu na mimi ndani yenu. Yaani anasema maneno mnayoyasikia na kuyakubali, kwa hayo maneno mmekwisha kuwa safi. Na ndio maana tumekuja Urambo hapa. Natamani kama tungelikuwa kwenye muhadhara fulani na watu wakusanyike wasikie injili hii. Lakini wewe uliyekuja ndio utakuwa chumvi. Wakuulize tumaini lako ni nani na ni nini, useme tumaini langu liko katika Kristo Yesu. Sishitakiwi, na kwa kuwa sishtakiwi hakuna hukumu juu yangu. Kristo Yesu ni ndugu yangu, halafu ni rafiki yangu. Yesu amesema tangu sasa mimi siwaiti ninyi tena kuwa watumwa. Ninyi ni rafiki zangu. Mwenye uzima wa milele ni rafiki yako, tena ni ndugu yako, halafu ni rafiki yako. Huyu Yesu. Yesu sio katili hivyo kama watu wanavyofundisha makanisani kwa utisho wa maneno, kana kwamba Yesu amekuja kwa ukali, anataka kulipiza kisasi kwa maumivu ya kifo chake msalabani. Yesu hayuko hivyo. Uzima wa Yesu hauko hivyo. Kristo ameonyesha pendo la Mungu kwa ukamilifu kabisa. Hii imezungumza wazi ya kwamba hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo Yesu. Hakuna. Hakuna. Kwa njia gani? Wagalatia sura 3 mstari wa 23. Wagalatia sura 3 mstari wa 23. Kwa njia gani sisi tumekuwa katika Kristo Yesu? Hivi ni kwa namna gani tuko katika Kristo Yesu? Hatuwezi kuwa katika Kristo Yesu kwa kuamini dhehebu fulani. Ni kwa njia hii ambayo tunaisoma kwenye Biblia. Ni kwa njia hii hapa tunakuwa katika Kristo Yesu. Na Yesu anatufanyia yote kwa njia hii.
Wagalatia 3 sura 23.
Ndio.
Lakini kabla kuja kwa ile imani tulikuwa tumewekwa chini ya sheria, tumefungwa mpaka ije ile imani itakayofunuliwa.
Ndio.
24.
Ndio.
Hivyo torati imekuwa kiongozi kutuleta kwa Kristo ili tuhesabiwe haki kwa imani.
Naam.
25.
Ndio.
Lakini iwapo imani imekuja, hatupo tena chini ya kiongozi.
Ndio. Ndio.
26.
Inatosha. Hebu sikiliza maneno haya machache. Maneno haya yamezungumzwa na mtu Myahudi akiwa kule kwa watu waliokuwa chini ya sheria. Akawaelezea kwa kuwa Kristo amekuja sasa, hatuko tena chini ya kiongozi kwa maana ya sheria ya Torati. Alikuwa anawaeleza hivyo. Na sisi nasi tunayasoma haya kwa sababu gani? Ulimwengu wa kifikira, ulimwengu wa watu walio katika makanisa umefunikwa na Torati. Ndio maana tunazungumza hii. Lakini kama ulimwengu wa mataifa usingelikuwa umefikishiwa laana hii, tusingehubiri hivyo. Tungesema tu Yesu, Yesu ni mzuri, Yesu anatupenda, Yesu ndiyo mahala pekee pa kuabudia, Yesu ni uzima wetu, Yesu ni amani yetu. Lakini kwa sababu ulishaingizwa uchawi wa mafundisho yasiyowahusu watu wa Mungu, yasiyowahusu watu wa mataifa, Torati iliyowashinda Wayahudi, ndio maana Kristo akaja. Torati ile iliyowashinda kule, Kristo akaja, imebebwa nzima nzima. Tumeletewa watu wa mataifa, tunaanza kuambiwa tumelaaniwa, mmelaaniwa kwa sababu mnamuibia Mungu, mmelaaniwa. Hayo hayatuhusu na hatukuandikiwa sisi, ni kwa mapokeo mabaya tu. Umeingizwa uchawi ndani ya fikra za watu. Watoto wa Mungu wanatembea wakiwa na huzuni, wakijua wao ni wadhambi tu, wao ni wadhambi tu. Kwa kweli mimi, yani mimi sio kitu, mimi sio kitu, mimi ni mdhambi, mimi ni mwenye makosa tu mbele za Mungu. Kwa sababu gani? Kwa sababu wamesomewa Torati, imewahukumu na imewashtaki, imewaonyesha ya kuwa hawajaitimiza. Na sheria zilizo ndani ya Torati ziko 613. Ukikosea moja tu umekosea zote. Utatimiza lini sasa? Na kama tunatakiwa kuwa wakamilifu katika Mungu kwa njia hiyo, Yesu alikuja kufanya nini sasa? Yesu alikuja kufanya nini? Torati haituhusu hata kidogo. Biblia inasema basi ikiwa imani imekuja, hatupo tena chini ya kiongozi. Kiongozi wao wa Israeli alikuwa ni Torati ya sheria, na imani ikaja iliyomhubiri Ibrahimu, iliyomtangaza Ibrahimu tangu zamani ya kwamba Ibrahimu huyo ni mwenye haki mbele za Mungu, tena ni rafiki kwa njia ya imani. Sasa imani hiyo ambayo ilimtangaza Ibrahimu ya kwamba ni mwenye haki, na Mungu akamwahidi kwamba yeye Mungu atambariki Ibrahimu na mataifa yote ya ulimwengu yatabarikiwa kwa Ibrahimu. Kwa nini? Kwa sababu alikuwa rafiki yake na Mungu kwa imani, sio kwa matendo. Sio kwa matendo. Ibrahimu alikuwa rafiki yake na Mungu kwa kumwamini peke yake. Na Mungu akaona hiyo ni nzuri, akatengeneza msingi akasema, kwa imani hii ulio nayo wewe Ibrahimu, mataifa yote ya ulimwengu, mataifa yote ya duniani yatakubalika na mimi Mungu kwa njia hiyo hiyo. Mimi nitakuwa rafiki ya watu wote watakaoniamini kama wewe Ibrahim. Uzao wa Ibrahim walipoendelea wakawa wengi, walienda nchi ya Misri, wakakaa huko kama Mungu alivyosema miaka 430. Hatimaye Mungu akakumbuka agano lake, ahadi yake ya kwamba alimwambia rafiki yake Ibrahimu ya kwamba watoto wako watakaa katika nchi ya utumwa muda wa miaka kadhaa, na itakapofika nitawatoa huko tena wakiwa wana mali nyingi sana, waje katika nchi hii niliyokuonyesha kuwa ni urithi wako. Mungu alifanya hivyo. Miaka 400 ilipotimia, Mungu aliwatoa hawa watu huko. Aliwatoa kwa sababu gani? Aliwatoa kwa sababu ya urafiki wake Mungu na Ibrahimu, kwa kuangalia ahadi yake iliyo kwa njia ya imani. Alipowatoa watoto hawa, uzao wa Ibrahimu wakiwa wengi namna hiyo, alichokitaka kwao, alitaka ashikane urafiki nao. Kwa njia gani? Kwa njia ile ile ya baba yao Ibrahimu. Yaani maana yake kwa njia ya imani. Akatembea nao hivyo. Kwanza pale Misri amejionyesha ni mwenye nguvu, amewapiga adui zao mpaka wakasalenda, wakainua mikono yao juu, wakasema haya Waisraeli waende wakamtumikie Mungu wao. Waisraeli wakiwa wameshuhudia kazi za Mungu, upendo wa Mungu kwao. Wakaanza safari, wakafika jangwani, njia ikawatatanisha. Mbele yao kuna bahari, kando na kando nyingine kuna milima, maadui wanatokea nyuma yao, wanataka waangamize. Mungu alitaka kuwafundisha ya kwamba Mungu aliyefanya mbingu na nchi, Mungu wa Ibrahimu, yuko pamoja nao hata kama hawamuoni kwa macho. Ikawaje? Mungu aliigawa bahari ya Shamu, jambo ambalo kwa namna ya kibinadamu haiwezekani. Wakapita katika nchi kavu, wakavuka ng'ambo, wakageuka nyuma, wakaona maadui zao waliojaribu kuwafuatilia katikati ya bahari wameshamezwa na ile bahari. Nao wakafurahi sana, Wakasema Mungu wetu ni mkuu na ametutendea makuu. Kwa njia hiyo na kwa sababu hiyo walitakiwa kumwamini Mungu na wawe marafiki zake na Mungu kama vile baba yao Ibrahimu alivyokuwa rafiki na Mungu. Halo. Walipokuwa wanaendelea na safari sasa, Mungu akijua sasa hawa watoto, hawa mkutano wa watu hawa uzao wa Ibrahimu sasa wamenijua. Wataniamini katika shida zao zote, katika mashaka yao yote, mahala popote wakipita, katika milima na katika mabonde, bado wataniamini hawa. Kwa nini? Nimejionyesha kwao kwamba mimi ni mwenye nguvu na mwenye huruma, ni mwenye upendo. Sasa wataniamini. Kilichotokea kwao, kwa wana wa Ibrahimu hawa, hawakumwamini Mungu. Kukitokea shida tu kidogo, wananungunika, wanasema Mungu yuko wapi sasa? Mungu yuko wapi sasa? Mungu ametuacha. Kikitokea hivi, Mungu anawajibu. Hata katika manunguniko yao na kulalamika kwao, Mungu alikuwa anafanya. Linatokea lingine, wananungunika mpaka Mungu akasema, akamwambia Musa, Musa, hawa watu wamenijaribu mara 10 na mimi nimejionyesha kwao ni mwaminifu, lakini hawataki kuniamini. Mpaka hapo walipo mioyo yao imegeuka na imerudi Misri. Hapa una mili tu, hapa una mili tu, hapa una mili ya watu, lakini mawazo ya watu hawa, mioyo ya watu hawa iko Misri. Mungu akasema sasa hao mimi niwaue, halafu mimi nikuandae wewe tena mpaka ujue wengi kama hawa, kama nilivyofanya kwa Ibrahimu. Sasa mimi nifanyeje? Kwa sababu mimi nataka kutembea na watu ambao sintawapa masharti. Nataka kutembea na watu ambao wananiamini tu. Wananiamini tu, lakini hawaniamini. Sasa hawa wanaua wote, ubaki peke yako ya Musa. Musa akasema Mungu, Mungu, Wamisri watasikia na mataifa watasikia, watasema hakuweza kuwafikisha huko ataka kuwapeleka, na watasema huyo ni Mungu wa kuokoa na kuua jangwani. Kumbuka Mungu, wewe ni Mungu wa rehema, onyesha huruma Mungu, acha usiwaue. Lakini sikiliza, Mungu alisikiliza ushauri wa Musa. Akasema kweli ni kuwafuta wote hapa na watu kweli watasikia. Na watu wataniogopa, wataogopa kunifuata. Kwamba Mungu yeye anaokoa alafu anachinjiria jangwani. Lakini Mungu asingependa kutembea na watu ambao hawamwamini. Akasema siwezi kufanya tukio la mara moja watu hawa wakaisha, lakini angalau nitaanza hawa makaidi, watu ambao wanataka kuniona si wanioneje, wameona kazi zangu lakini hawaniamini. Nitawaua mmoja mmoja mpaka wafe. Kwa njia gani? Acha niingize sheria. Niingize nini? Sheria. Mungu akasema sasa nawaandikia Torati, waishike na waitunze. Alafu utawahubiria Musa, waambie katika hiyo Torati nitawabariki, nitawafanyia hivi na hivi. Mungu akijua hawataweza, ili washtakiwe na sheria hiyo, halafu wauawe kwa sheria hiyo. Bila shaka nikizungumza hivi, ogopa sheria. Kaa mbali na Torati, kaa mbali na agano la kale, na uogope agano la kale kama ukoma. Mungu aliingiza sheria ya Torati ili watu wakome, yani Mungu awanyonge. Unapokuwa unasoma Torati, maana yake uko chini ya laana. Uko chini ya nini? Yani Torati ni kwa ajili ya watu waliokataliwa na Mungu kwa sababu wamemkataa. Wamemkataje? Wamekataa kumwamini bure. Kwa sababu tunapata uzima katika Kristo Yesu kwa kusikia tu maneno bure. Amwaminie mwana ana uzima huo tayari. Hakuna sharti ndani yake. Lakini kwa kuwa walikataa kumwamini, aliingiza hiyo sheria kana kwamba ni njema na ni nzuri sana, lakini ndani yake kuna sumu, akijua kabisa hawatatimiza. Na kwa kuwa watakuwa wanajichanganya kwa moja wapo, watapigana wao wenyewe, watakata mikono wao wenyewe kulingana na hukumu za sheria zinavyosema, mpaka wataisha. Watabaki wale ambao hata wale wanaowazaa angalau uzao wao ndio watabakia na ndio wataingia katika nchi ya ahadi. Kwa hiyo sheria ile ikadumu hivyo na iliwatesa tu. Mwishoni sasa maandiko yamesema imani imekuja. Imani imefanya nini? Imani imekuja. Inahubiriwa hivyo kwao. Habari hizo hizo zote ambazo tunazizungumza hazikutuhusu hata kidogo sisi mataifa. Hello. Nataka kuzungumza juu ya watu ambao wako katika Kristo Yesu kwa namna gani? Ni kwa njia ya imani.
Ni kwa njia tu ya imani. Unapomwamini Yesu Kristo, wewe tayari uko katika Kristo, tayari kwa njia ya imani. Uko huko. Yaani uko huko kwa imani. Waefeso sura ya pili. Hebu soma kitabu cha Waefeso ya pili nikuonyeshe ni kwa namna gani sisi tuko katika Kristo Yesu. Yaani unaweza ukajiona umekaa hapa, lakini kiukweli uko pamoja na Kristo. Macho yako tu ndio hayaoni. Waefeso sura ya pili mstari wa 6. Ni nzuri tukiisoma hiyo kwa muda wangu huu mchache hapa. Nimpishe mtumishi wa Mungu alete maneno hapa. Tutakuja kuleta maneno hapa ya uzima.
Waefeso sura 2 mstari wa 6.
Naam.
Akatufufua pamoja naye,
Yesu alitufufua pamoja naye,
akatuketisha pamoja naye katika ulimwengu wa roho,
akatuketisha pamoja naye katika ulimwengu wa roho katika Kristo Yesu.
katika Kristo Yesu.
Sikiliza kidogo. Ukisikia akatufufua pamoja naye, maana yake ni hii: tulikuwa tumekufa kwenye fikra. Kwenye nini? Na Paulo bado anazungumza juu ya watu wale wale kwamba kifikira, kwenye uelewa, ukiwa hujui kitu fulani ambacho unatakiwa kukifahamu, katika hicho wewe haupo. Na kama haupo, umekufa katika hicho. Kama kuna kitu hukifahamu ndani ya fahamu zako, katika hicho wewe umekufa. Kristo Yesu amekuja kutupa ufahamu, kwa maana ya kutufufua fikira zetu ili tuelewe. Sasa tunapoelewa ndani ya uelewa wetu, Kristo Yesu anakuwa ameketi pamoja na sisi katika ulimwengu wa roho. Yaani maana yake ulimwengu wa kifikira, ulimwengu wa uelewa. Halo. Hii haiko katika hali ya kuona. Na kwa sababu sasa hivi inahubiriwa sheria na torati, dhambi nini, mpaka watu wameanza kufungiwa hirizi. Wewe unaenda kanisani unaambiwa tembea na hii leso na upako. Hiyo ni hirizi. Hiyo ni hirizi ya kisasa. Uzima tulio nao katika Kristo Yesu hauko katika kuona, uko katika kufahamu. Yesu alisema mtaifahamu kweli. Yaani ufahamu wako tu, ukifahamu wewe uko huru. Fikira zetu ndizo zilizokuwa zimekufa, tukafufuliwa pamoja na Kristo. Halafu tukaketishwa pamoja na Kristo katika ulimwengu wa roho kwa njia ya Kristo Yesu. Tukizungumza ulimwengu wa roho, ni ulimwengu usioonekana. Yaani ni ulimwengu unaofahamika kwenye ufahamu. Kwa mfano nikisema Mwanza, watu waliofika Mwanza si wanaona Mwanza? Nani waiona Mwanza kama ilivyo? Kwa tunaposema Yesu, unamuona Yesu ndani ya fikira zako. Unaposikia uko huru, hivyo unatakiwa kuamini hayo maneno, unakuwa huru hivyo. Wewe una uzima, uamini hivyo una uzima. Kwa mfano, tunaamini kabisa utendaji wa nguvu za Yesu Kristo, kama vile kumfumbua kipofu macho. Kwani kunatumika nini? Si ni kusema tu pokea kuona, halafu inatokea mtu anaona. Kwani kuna kitu kimetumika pale? Kiwete ndio huyo hapa amekaa hapa. Anamwambia rafiki yangu, kwa Kristo Yesu mzuri anayekupenda unaweza ukasimama. Unashangaa ukasimama hivyo. Kwani hiyo ni kwa namna ya kuona? Hiyo inatupa kuamini kwamba Kristo Yesu yuko pamoja na watu wake. Kwenye kitabu cha Mathayo sura ya kwanza mstari wa 23 inasema hivi, ni nukuu tu. Mathayo sura ya kwanza mstari wa 23 inasema hivi, naye ataitwa jina lake Imanueli, yaani Mungu pamoja na sisi. Kwa imani Kristo Yesu yuko pamoja nasi na anatenda kazi pamoja nasi kwa njia ya upendo wake ulio kwetu na sisi kwa kumpenda. Hiyo tu. Zaidi sana kwa watu wa Urambo, tumekuja mahali hapa tuifafanushe kweli, tuielezee kweli, hata kama ni kwa wawili watatu hao. Lakini mkielewa ninyi, kama Yesu alikuwa peke yake na amekuwa nuru ya ulimwengu, watu wawili wa Urambo mtaishangaza Urambo. Maana hamtakuwa chini ya mashtaka, chini ya sheria za dhambi na mauti. Mtakuwa huru kabisa mbali na sheria hizo kwa kufahamu tu ukweli. Kwa kufahamu tu. Hautakiwi kufanya kitu chochote chochote ili umpendeze Mungu, ili umpendeze Yesu. Cha kufanya ni imani peke yake.
Warumi sura ile ya 3 mstari wa 23 nasema wote wametenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Kama si Warumi 3 ni Warumi 6:23. Wote wametenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Wanahesabiwa haki bure. Wanahesabiwa haki namna gani? Bure, kwa njia ya imani. Hatulipi kitu. Hebu itafute hiyo kwamba ni Warumi, nataka tuwe na uhakika tu wanaoandika. Ni Warumi 6 ni 3:23, yes. Ni Warumi 3:23. Wote wametenda dhambi. Kwamba ulimwengu wote ulikuwa na dhambi. Ni dhambi ni kuasi kifikira. Dhambi sio tendo fulani kama vile watu wanavyosema. Hiyo sio dhambi. Dhambi ni nini? Biblia inasema dhambi ni uasi. Na uasi ni nini? Uasi ni kuelewa tofauti na vile Mungu anavyotaka ufahamu. Hiyo ndiyo dhambi. Yesu anasema na kwa habari ya dhambi, kwa sababu hakuniamini mimi. Unaona Yesu anavyotangaza? Anasema kama ni dhambi, inakuwa dhambi kwa sababu amekataa kuniamini mimi. Yaani unapokosa kumwamini Yesu unakuwa mwenye dhambi. Na unapoongeza kitu fulani unaokoteza ili umfurahishe Yesu, unaisimanga kazi yake ya kukuhesabia haki bure. Yeye amefanyika dhambi kwa ajili yako. Yaani sasa mfano tu rahisi kwamba wewe umesimama pale, Yesu amesimama hapa. Wewe ndiye unayeshtakiwa hapo kwa mujibu wa sheria kwamba unastahili kupokea adhabu ya kifo milele. Na imetangazwa hivyo, na wewe umelizika kwa kweli. Yote hayo ambayo nimeshtakiwa na sheria ni kweli, nimekosea. Tenda tu nifanyeje? Nimekosea. Acha niende. Hakuna mtu anayependa kupata adhabu hata kama amekosea, anaenda analia, anajutia nafsi yake. Lakini Kristo alipotazama ulimwengu kwa hali hiyo, akaupenda ulimwengu. Akasema nitaadhibiwa mimi. Yaani wewe umesimama pale anakuambia njoo rafiki, mimi nachukua hiyo adhabu. Na Biblia imesema hivyo. Wala hatuhitaji kuchanganya vitu vingine. Huo ndio ukweli wa pendo la Mungu lililo katika Kristo Yesu. Na ndio maana Biblia inatangaza inasema, sasa basi hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo Yesu. Hakuna. Nikomee hapa kwanza. Niseme mtu wa Urambo, mimi nimekuja kukolea kama chumvi na kuwa nuru ya ulimwengu. Na ndivyo nilivyo. Majina ya kawaida ninaitwa Pastor Meshack Kisinza. Nampenda Yesu kwa sababu alinipenda. Mungu akubariki sana.